Naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya.
E bana, mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu, mimi nikushukuru sana, na unayemwona hapa anaitwa Martha Mwaipaja na ameweza kuja na exclusive moja kubwa sana kuweza kuzungumza. Ameweza kuzungumza makubwa kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Kwanza ni kuombe kama bado hujasubscribe YouTube ya kwetu, ni kuombe ufanye hivyo, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa pale tutapokea video zetu na kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata, kwa sababu kuna video nyingi ambazo nimeziandaa kwa ajili ya kwako. Nitakuletea na matukio mbalimbali ya waimbaji wa nyimbo za Injili na watu wengine maarufu ambao wamekuwa wakigonga vichwa vya habari. Sawa, tena tukamsikilize Martha Mwaipaja huyu hapo ambao unamtazama akiweza kujibu madai ama tuhuma ambazo ziliweza kutolewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone.
Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Na waomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia,